A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wala tahinu fi ibtigha'il qaum in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna minallahi ma la yarjun wa kana Allahu aliman hakima. Ila akhir al-ayati al-maqru'a. Wala tahinu, musidhuufikeni. Wala tahinu, musidhuufikeni, au lugha kisasa msifanye ulegevu. Unafahamu? Wala tahinu, msidhuufikeni, msiwe wanyonge, manake msionyongeke, msifanye ulegevu, ala dhalika tafsiri. Wala tahinu, wala musio madhaifu, mkawa wanyonge. Fi ibtighai alqaumi, fi talabi alqaumi, katika kuwataka wale watu. Hapa lengo lake watu hapa ni wale makafiri, mwafahamu? Ndio maana yake, tutaeleza. Wala tahinu, wala msidhufikeni, msinyongokeni, msio na ulegevu. Fi ibtighai alqaumi, katika kuwataka wale watu, mwafahamu, au kuwakimbiza wale watu. Intakunu, mukiwa nyinyi, ta'lamuna, munaona uchungu, fa innahum, hakika na wao, ya'lamuna, wanaona uchungu au wanapata uchungu, kama ta'lamuna, kama namna muona uchungu nyinyi. Lakini watarjuna min Allah, munatarajia nyinyi, minallahi, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ma la yarjuna, wasoyatarajia wao. Wa kana Allahu, na uwe Mwenyezi Mungu kwa daima na milele, aliman, ni mjuzi, hakiman, mwenye hikma na kuyapeka mambo yake kwa hikma. Tumefahamiana vizuri eh? Wala tahinu, msifanye udhaifu na unyonge na ulegevu, fi ibtighai alqaumi, katika kuwataka wale watu. Intakunu, mkiwa nyinyi, taalamuna, munaona uchungu au mnapata uchungu, fa innahum, na wao, yaalamuna, wanapata uchungu, wanaona uchungu, kama taalamuna, kama muonao ninyi uchungu. Watarajuna minallahi, na nyinyi mnatarajia kwa Mwenyezi Mungu, ma la yarjuna, wasioyatarajia wao. Wakana Allahu, na uwe Mwenyezi Mungu daiman aliman, mjuzi wa mambo yake, hakiman, mwenye hikma na kuyapekesha mambo yake kwa hikma. Sababu nuzuli hadhihi alaya, sababu ya kuteremka aya hii yasemekeana kwamba ni katika kumaliza vita za Ghazwati Uhudi, vita vya Ghazwatu Uhudi, walipopigana Waislamu na makafiri. Na Waislamu hapa kidogo walipata misukosuko katika vita kama hivi na mitihani, na wengine wakauawa, wengine wakawa na majeraha mengi makubwa, wengine wakahoi, wako taabani. Sasa baada ya kumalizika vile vita, Abu Sufiani ndo alokaidhi jeshi akawa anarudi. Hapo hapo Mtume sallallahu alaihi wasallama walimeanza kurudi, wanataka kutoka, wameshatoka wale kina Abu Sufiani kurejea Maka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akataka kuwatuma kikundi katika wale maswahaba kiwafuate lile jeshi, liwafuate lile jeshi la Aba Sufiani. Hapo fashakau ila Rasulillah, wakamshitaki Mtume kumwambia alama aljarhi, machungu ya majeraha yametupata, tuko taabani, wengine wako hoi, mafahamu eh? Kwa hivyo tuko hali mbaya sana ya Rasulullah. Ndio hapo wanaambia wala tahinu, pamoja na majeraha yenu hayo, mafahamu, pamoja ndio pale katika Qur'ani pia ujue sababu nuzuli, ndio ipate kuifasiria vizuri kile kitu. Wala tahinu, ndio pale mwambia msifanyeni udhaifu, unyonge, mkangenyongeka kwa sababu ya hiyo jarahati mmezo yapata, mkanyongeka, mkawa madhaifu, hamwezi kusimama, hamwezi kuwavila. Fi ibtighai alqaumi, katika kuwatafuta wale watu, maana kuwaendea, kuwafukuzia wale watu. Fi ibtighai alqaum, kuwafukuzia wale watu. Na watu hawa nani? Ni wale jeshi la nani? La Aba Sufyan, mafahama, la Abi Sufyani. Wadhihin. Ikiwa mnatoa sababu kama hiyo kwamba nyinyi muna uchungu kwa mali jaraha, muko hoi, mafahamu, wadhihin, in takunu taalamun, mafahamu, wadhihin. Ikiwa nyinyi msema mna uchungu kwa majeraha, muko hoi kwa majeraha, ndio in takunu taalamuna, ikiwa nyinyi mnaona uchungu kwa hayo majeraha mmezoyapata, fa innahum, na wao wale makoreshi pia nao wamepatikana, mafahamu, ya alamuna, wanaona uchungu pia majeraha amewapata nao, na wao wako kama hao kama nyinyi, mafahamu, mlioko kama majeraha imewapata, mkao mlidhaufika, mkao nyonge, na wale wale wenzenu nao vile vile wamepata majeraha kama hayo, kama mpata mimi. Taalamuna ya alamuna kama taalamuna, na wao wana uchungu kama ninyi ambao kwamba mna uchungu, lakini msimamo ni mbali mbali. Waona uchungu kwa wale wale ni mushtarikum bainakum wa bainahum, imeshirikiana baina yenu ninyi na wao kwa kule kuona uchungu. Walakum, lakini nyinyi maadhalika, pamoja na hilo, tarujuna min Allah, munarajai, mutarajia kwa Mwenyezi Mungu, munarajai kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muna kutarajia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ihda alhusnayain, kimoja katika mazuri mawili kuyapata katika hayo yote, pamoja na udhaifu wenu, lakini kuna kimoja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waadakum, Mwenyezi Mungu amewapa waadi nyinyi ihdal husnayaini, kimoja katika viwili, imma nasri, ima mupate nasri, mafahamu, katika kuwafuata wale kaumu, Mwenyezi Mungu atawapa nasri, muwashinde kama namna mlipata shida wakati huu, lakini mwendee pani mweza kupata nusra. Ikiwa hamkupata nusra, au shahadati bil janna, kupata ushahidi kwa peponi na kupata malipo makubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ninyi juu la hayo hayo munapigania ala kalimatil haqi, juu la kilima cha haki, mafahamu, wadhihin, wa kalimati la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Dunahum, basi na wao yukatiluna fi sabili shaitan, wao wanapigana katika njia ya shaitan. Kisha wao pinga, kuna wengine wanapinga takiyama, hata almaad, yunkiruna almaad, wengine aidha mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamab'uthun wa abauna alawwalun qul innal awwalina wal akhirina lamajmu'una ila miqati yawmin ma'lum. Lakini nyinyi hamupingi, muna iman, muna yaqeen kwamba miadi iko, mafahamu, akhira iko, jazai iko, thawabu ziko. Fa antum aula bisabri, basi nyinyi ni bora zaidi kwa kuwa watu ni wenye kusubiri, sababu malengo lenu ni malengo ambayo kwamba yenye kutarajiwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaliyo ya haki, yaliyo ya sawa. Lengo nyinyi ni ilai kalimatillahi la ilaha illa Allah, kilma cha la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Lakini wao mafahamu sivyo, matarajio yao sivyo hayo, matarajio yao nyingine. Basi nyinyi aula kusubiri na kuwa na msimamo zaidi wa thabati zaidi kuliko wao, na hii ndio atakawe msimamo wa Muislamu. Waislamu wawe na msimamo zaidi kuwa na msimamo wa wale ambao kwamba ni makafiri, wasidhoofike, wasinyongeke, mafahamu wadhihin, kila wakati wasidhoofike kimwili mwili wao, wasidhoofike kinyoyo zao, wawe na iman thabiti na mwili wao uwe thabiti mbele ya wale ambao kama ni makufara. Tukiwa madhaifu, amarana Allah, ametuamrisha Mwenyezi Mungu alla nakunu dhuafa, tusiwe ni sisi ni madhaifu mbele za maadui zetu.
Hususan wale ambao kwamba maadui alharbiyuna wale, mafahamu, maadui ambao kama ni maharibu wale wenye kupigana vita, ni wale ambao kwamba wamejitolea dhahiri kutufanyia uadui sisi Waislamu pasi na kujificha, kwa kupinga Uislamu, kwa kufanyia uadui Uislamu. Ni lazima na sisi tusidhoofike, tusimame kwa miili yetu, tusimame kwa nyoyo zetu, wala tuhinna, tusidhoofike, tusinyongeke katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu? Kwani tukidhoofika basi tutakuwa ni wanyonge mbele ya makafiri na tutapata udhaifu wa siku zote, na sisi tutakuwa na madhaifu. Kuwa madhaifu sisi viwiliwili zetu, tukawa na madhaifu nyoyo zetu, basi maadui ndio watapata nguvu babama kuwa nao watupige, watudhoofishe na tunyongeke. Utizame ulimwengu wa leo wa sasa ambao kwamba ndio tulionao, uangalie udhaifu wa Waislamu. Ndio maana darasa shekhe, mafahamu, tusisome na nyuma huko, na sisi pia tuangalie, mafahamu, nahnu dhuafa, tuangalie sisi ni madhaifu, ni wanyonge. Ulimwengu hiyo umetawaliwa na sio kwa Waislamu ndio wenyewe, lakini tumekuwa wadhaifu, tumekuwa wanyonge, tumekuwa tunawaogopa, tumekuwa tuwalelemea, tumekuwa tunawangukia, tunakuwa na mahaba nao, tunakuwa tumechini yao, mafahamu wadhihin. Na huku mtizame rais wa Amerika alifanya ilani dhahir, sio dhahir Uislamu, na akataka hata Waislamu waingie katika nchi yake. Si harbi hiyo, ni dhahir hiyo, uadui Uislamu. Si mnielewa vizuri sio silisema hata Waislamu waingie wake muhajirina hawapendi. Huyu amesimamisha nini vita wazi na Waislamu. Lakini mwangalie Saudia leo kampokea kwa mashangwe na nini, mafahamu wafa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Leo kampokea kwa mashangwe, kampokea kwa zigelegele, kampokea kwa mafaini, kampokea huyu huyu ambao kwamba yeye a'lana dhahiran, amelainisha dhahir kupiga vita Viislamu, leo anapokewa. Naam, sikii naam, na zawadi kapewa, mafahamu, kisha kitabu Allah wa sunnati rasulillah. Nahnu natabiu kitab Allah, hatutaki ile kitabu Allah wa sunnati rasulillah, ndio tutakacho sisi, mafahamu. Leo mmempekea kafiri tena. Angalia basi, husemekana, mimi sikiona, lakini husemekana ule mke wake alipokwenda kule Saudia hakujitanda chochote. Alipokwenda kwenye vitikamu huko sijui hapo huko akavaa nini uzuri ili kukonesha idhlali. Wala takunu dhuafa, mafahamu, wala tahinu, mafahamu, msijidhoofisheni, antumul a'launa in kuntum mu'minina, sio mkiwa nyinyi mu'minina sadiqan, antumul a'launa. Alislamu ya'lu wala yu'la alayhi, Uislamu hukaa juu haukaliwi juu, hukaa juu haukaliwi juu. Lakini kwa sababu ndio pale Mtume Muhammad atutueleza akatuambia, mtakuwaje siku hiyo ambapo kwamba mtakuwa ghuthau ka ghuthai sail, ni kama vitaka vitaka vile za sail. Vitaka vya sail ni vipi? Ni vitaka vimechukuliwa na ile maji ya kushuka kwa nguvu yale, ndio sail ile maji yenye kushuka kwa nguvu imebeba na vitakataka ile mawe maji. Sasa sisi ni zile takataka, ndio Mtume atupigia mfano. Mtakuwaje siku hiyo? Ghuthau ka ghuthai sail, ghuthaa kama ghuthau sail, mfahamu, kama vitaka vitaka vya nini tena, mmezungukwa, mfahamu, kama namna ya hayawani kukizunguka chano kile chakula kile sahani yao mezowekwa, nyinyi ndio chakula. Wale hayawani wamezunguka kile chakula, ndio wale makafiri wamezunguka nyinyi na wanawela nyinyi. Wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kwa sababu gani tutakuwa hivyo? Kwanza tutakuwa ghuthai kwa ghuthai sail, na tutakuwa namna hii tumezungukwa sisi na makafiri kama namna ya hayawani kuzunguka chano cha chakula. Akamwambia kwa sababu gani? Alwahnu, ndio fala tahinu, alwahnu, unyonge utawapata, mtakuwa wanyonge. Alwahnu wala tahinu, Fahamu eh? Fi ibtighai alqaumi, mutakuwa wanyonge. Wa bal wahnu ya Rasulullah, masahaba kamuuliza tena, wa mal wahnu ya Rasulullah, wahnu ni upi? Na gani hapa? Akamwambia hubbukum dunya wa karahiyatukum al-akhirah, kwa kule kusongeza kwenu ulimwengu na kupenda kwenu sana ulimwengu kuliko akhira, kupenda ulimwengu kuliko akhira, wa karahiyatukum al-maut, na kule kuchukia kwenu kufa. Haya yote yametusababisha sisi tuwe ni dhuafa, ni wanyonge. Pamoja Waislamu sisi ni wengi, pamoja na Waislamu sisi ni matajiri, pamoja na Waislamu sisi tuna kila kitu, lakini leo tumekuwa ghuthaun ka ghuthau saili. Bi ayi sababin, ni kwa sababu gani? Alwahnu. Wama huwa alwahnu alladhi asabana, ni upi una wahnu umetupata sisi? Hubbuna dunya wa karahiyatuna alakhirah, karahiyatuka almaut, kule kupenda kwetu sisi, bal tu'thiruna alhayata dunya wal akhiratu khairun wa abqa, na kule kupenda kwenu ulimwengu mpaka mukasahau akhira yenu, mkawa akhira yenu ni kwa mbali kuliko ule ulimwengu wenu. Ni kama kitu huwapitia patia tu, jazana jazana kidogo akhira akhira, lakini ile mpaka mukafikia hadi mukasahau haswa kama kuna kufa. Hizi ndizo zitu ambazo kwamba zimewapelekea Waislamu kuwa madhaifu na wanyonge. Nafikiri tunafahamiana fi ibtighai alqaum. Kwa hivyo tusimame kwa umoja, eh? Wa hadha yadulu ala hurmati alwahni wadhufi. Hapa imetujulisha uharamu wa mtu kuwa dhaifu amama aladui, mbele ya adui, hususan hasa wale maadui ambao kwamba wanasimamisha zita kuupiga Uislamu na dhahir. Nafikiri tumefahamiana vizuri, eh? Kwa hivyo vita kama hizo na vita ni aina mbili. Kuna vita hivi vya silaha, samahani jamani, eh? Kuna vita hivi vya silaha kupigana sisi na makafiri, lakini kuna vita vya takadumu, vita vya maendeleo, vita vya kufanya mambo pia ni vita. Sasa maadui wa Waislamu wanatumia hizi zote mbili, wanatumia vita za silaha kutupiga sisi, alafu wanatumia vita vya mambo, mafahamu wazi, takadumu zetu, mambo yetu, maisha yetu, wakatuwekea yale mambo yao ya takadumi yao mpaka tukayasahau yetu, mpaka tukatoka katika ile mambo yetu tulionayo. Pia wakatushinda katika kufanya mambo, sisi tukabaki pale pale nyuma. Watuzame wenzetu katika takadumi yao, leo utakuta wana mashule mengi. Na mimi shule ya Kiislamu iko wapi? Na mimi ndio siku zote nazungumza, hakuna shule ya Kiislamu, kuna shule ya Waislamu. Ni siku zote nazungumza hivyo, hakuna shule ya Kiislamu, kuna shule ya Waislamu, lakini shule ya hakuna, sijaiona mimi shule kama hiyo. Mafahamu? Shule ya Kiislamu ni kutoka huku na huku sawa, lakini shule ya Uislamu huku ni nyingi, takriban kilo 10 huku kilo 1, hamna kitu. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa hiyo wanatushinda katika maendeleo ya kuelekea shule, ambapo kwamba sisi tunataka tuishuke dunia, lakini na akhira yetu tuikamate. Leo tutizame sisi akhira tunayo katika haya mashule yetu tunayo, na sisi tumepewa mawili, la khaira liman taraka dunyahu li akhiratihi wala li akhiratihi li dunyahu. Khudh min hadha wa hadha, chukua huku na huku. Hakukwambia chukua huku sana huku, hakukwambia huku upo profesa, mafahamu, daktari hali ya juu, lakini huku we basi kidogo, mfahamu eh? Wadhihani. Mpaka tumekwenda fikra zetu tukisoma Qurani tu, au mtoto wangu mashallah ya dini bwana, sasa ni nini? Soma Qurani, inna lillahi wa inna ilaihi. Fikra ziko hiyo. Mtoto wangu bwana, mashallah yajua dini mtoto wangu kabisa sana sana. Ni vipi? Amesoma, msikilize Qurani, anasoma. Hodari sana kusoma Qur'an. Leo tumeshindwa sisi mahospitali ya Kiislamu, wenzetu wanayo. Leo tumeshindwa sisi Waislamu kuweka Darul Aitam, majumba ya mayatima, wenzetu wana mpaka wanawachukua wale watoto wa Kiislamu kuwalea wao.
Hizi ni vita alghazul fikari. Mafahamu, tunazo, tunapigwa, tumedhoofika, tumenyongeka sisi. Tumekuwa kama ni watu ambao kama hatuna dira. Mafahamu, hatuelewi, tunapekeshwa tu, tunafikirishwa tu, tunafikirishwa tu. Mpaka leo wataka kututoa katika lugha yetu ya Kiarabu, na wameshaanza kuweza kututoa katika lugha yetu ya Kiarabu. Leo azungumzao Kizungu ni profesa tena mtaalamu, azungumzao Kiarabu darweshi au shehe. Basi sijui umeelewa vizuri bwana. Leo hata khatibu, hata mtu mtoa mawaidha leo akatoa mawaidha mazuri, lakini hakugusa Kizungu, lakini aje atoe mtu mawaidha mazuri kisha aeleze na yes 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 not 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 over, over, utasikia kishindo pale. Umefahamu? Takbir, Allahu akbar. Hii ndio dunia unayo bwana Habibi, lazima tuzungumze, tutake tusitake, ndivyo yalivyo. Mafahamu? Ndivyo yalivyo. Mfahamu? Hiyo ndivyo alivyo. Utaona mashehe wengine wakizungumza ndio watu wapiga makamama hasa sababu wamezungumza na Kizungu. Mafahamu? Tumefahamiana vizuri. Lakini shekhe ule lakini bwana Kiarabu bwana hatuelewi sisi. Mafahamu? Tumefahamiana vizuri. Kwa hivyo tunapigwa vita aina mbalimbali sisi bila kuelewa. Leo kama tangalikuwa tuna shule zetu, mimi nikawaeleza fikra zako, fikra kwa shule yetu tunasomesha dini, kwa pamoja tutatoka pale, profesa atatoka mwanachuoni. Tumeelewana vizuri? Kwani umekatazwa kujenga hospitali, umekatazwa kujenga shule, lakini tumeziwe kutawaliwa na zile fikra zako mpaka tumekuwa na alwahanu, unyonge, udhaifu wa mwili, udhaifu wa nyoyo. Tumekuwa tumelegea hivyo hivyo, tunaangalia tu. Mafahamu, hatuendi twenda wapi? Leo jenga shule, jenga na madrasa, somesha hapa asubuhi saa 2 mpaka saa 7, wanafunzi wapumzike saa 8, saa 9 wanakuja wanafunzi wanasoma dini mpaka saa 11. Au someshani hizo vizungu zenu mzitakazo, siku ya Jumamosi na Jumapili tu iwe ni dini tu, kuangalia kwa miaka 10. Kwa hatumtoi profesa, hatumtoi daktari, na kisa tumwambia darasani leo ni wewe tafsiri Qurani. Anakuja hapa anapiga na kilemba na juhu joha joho sijui joho, napiga tafsiri. Sheikh amekwenda, tumefahamiana vizuri eh? Lakini leo watoto wetu wa shule wamesoma shule sana, hakuna. Mafahamu eh? Tumefahamiana vizuri. Asoma huku ni huku, asoma huku ni huku. Sasa ndio tunataka huku na huku. Sasa tumekuwa huku ni huku, huku ni huku. Mafahamiana? Kwa hivyo hatuwezi kuendelea. Watarujuna min Allahi ma la yarjun wa kana Allahu aliman hakima, na uwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliman, ni mjuzi, mfahamu, kwa mambo yake, mpaka kuambia nyinyi mwafuateni wala tahinu, wanajua hikma na hakimu ni hakimu kuyapanga mambo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawakalifishi nyinyi wala kuamrisha nyinyi wala kuwakataza nyinyi jambo illa lima huwa alimun bihi, ila ambalo kama ni alimu bihi, alijua Mwenyezi Mungu Subhanahu. Hawaamrishi jambo ovyo ovyo, ila ndani yake pana maslaha, mpaka kwambia wala tahinu fi ibtighai alqaumi, pana maslaha hapa ndani yake. Mwenyezi Mungu hawaamrishi jambo ila fihi maslaha, mafahamu, na hawakatazi jambo ila fihi maslaha, ila jambo ajua, sababu yeye ndiye aliwaomba, yeye ndiye anajua, ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna anzalna ilayka alkitaba bilhaq litahkuma baina nnasi bima araka Allah wala takun lilkhainina khasima. Inna, hakika, anzalna, tumeteremsha, ilaika, kukuteremshia wewe, alkitaba, hiki kitabu nacho ni Qur'ani, bilhaqi, tumekuteremshia wewe kwa haki, litahkuma, kwa ajili upate kuhukumu, baina nnas, baina ya watu, bima araka Allah, bima, kwa lile ambalo kwamba araka Allah, alikuonesha wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala takun, wala usiwe wewe Muhammad, lilkhainina, kwa wale wenye kukhini, khasiman, mtetezi, kuwatetea. Mafahamu? Khasiman, mtetezi, kuwatetea. Mafahamu? Sigombane naye bwana, wewe ndio kwenye mafahamu, kuwatetea. Unajua kuwatetea sio kutumia kwa kuwatetea. Wala takun, wala usiwe Lilkhainina, kwa wale wenye kukhini, khasiman, ni mwenye kuwatetea. Mafahamu, usiwe khainina. Inna anzalna, hakika sisi, anzalna, inna, hakika sisi, anzalna, tumekuteremshia, ilaika, kukuteremshia wewe Muhammad, alkitaba, hii kitabu maana yake Qur'ani, bilhaqi, kwa haki na usawa, ha? Hakuna ubatili ndani yake. Tumekuteremshia kwa ajili ya nini? Litahakuma, ili upate kuhukumu, baina nasi, baina ya watu, bima, kwa kile ambacho kwamba araka Allahu, alikuonesha Mwenyezi Mungu katika hii Qur'ani ukihukumu. Mafahamu? Wala takun, wala usiwe wewe Muhammad, lilkhainina, kwa wale wenye kukhini, khasiman, ni wenye kuwatetea na kuwagombea. Mafahamu? Nazali hadhi alaya, iliteremka aya hii na hii mbele huko zote hizi karibu aya 1 2 3 4 karibu 7 au 8, yote imeeleza maelezo mamoja. Na sababu nazalat hadhi alayat, kuteremka aya hizi, mafahamu, mpaka adhiman, wa kana fadlullahi alayka adhiman, mafahamu. Asema kulikuwa kuna mtu katika Ansar wa pale Madina akiitwa Tu'ma bin Ubairik. Huyo yasemekana aliiba dir'i. Dir'i ni ile nguo ya vita ile, mafahamu, ndio dir'i, kwa jirani yake. Jirani yake akiitwa Qatada bin Nu'man. Na dir'i lile lilikuwa katika ndani ya kigoda cha unga. Kigoda cha unga, mafahamu, kigoda, tunajua kigoda sio cha unga, maana kigunia cha unga, kiroba, sio ndio kigoda, kiroba. Tumefahamiana sisi. Sasa kumbe kile kiroba kina tundu, alipokichukua ile unga ukawa unatoka toka huko nyuma, amekuchukua yeye hana habari, mfahamu, ametoka nacho kile min hirkin yarabin hata intaha ila, mpaka akasema ngoja kwanza namna nifanye mimi niweke katika nyumba ya huyo Myahudi, mfahamu, kisha mimi nitakuja kukichukua. Hajui kwamba jamaa na unga umetoka huko, ndo alama ile. Akamwambia niwekea, nitakuja kukichukua. Khabaha inda dhalika alyahudi, akakificha kwa ile Myahudi, nitakuja kukichukua mimi. Sasa akatuliwa mushkili huyu Tuma na ule mwenyewe Katada, mushkili kwamba huyu ndio alichukua. Wakaenda jamaa kutaka kumwangalia kwake, falam tujad indahu, kisipatikane ile diri kwake yeye huyo Tuma, sababu kulimwingia mushkili ule. Kadada kama aliona alama zile yule bwana akamfanyia mushkili, mfahamu. Alipomfanyia mushkili akaendewa huyo Tuma nyumbani kwake, wakaingia kule hakuona. Akaulizwa kutoka, wallahi tena wahalafa, akaapa na yamini kwamba mimi sikutukua wala sina elimu nacho chana wala sikijui kimekwenda wala mimi sijui, wallahi sielewi kabisa. Wakamwacha. Sasa wakitoka nje kaiona ile alama ya unga, sasa wakaifuata ile alama ya unga, wakaifuata mpaka ikafika kwa Myahudi mlangoni. Ndiyo huyu jamaa, wakamvamia ndani Myahudi. Fa akhadhuha, wakamkamata yule Myahudi, wewe ndio umechukua, uone hii alama inatoka, unaonekana ni alama hii, unafahamu eh? Ni wewe umekichukua tu, twende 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 kwa mtume bwana. Yahudi akasema wallahi, hili amekuja ni Tu'ma, akanambia nimwekee, sio mimi, mimi sikuiba wala sijui kutoka wapi, nimeona labda ni chake mwenyewe tu, sio kaniletea mimi, mafahamu, na mimi nimekipokea, kwa hivyo mimi sio mimi. Pale pale wakatoka na watu pia wakamshuhudiza, washahida lahu nasu, mafahamu, kweli bwana tumemwona yule bwana fulani ndio alikuwa. Waliposikia wale watu wa Tu'ma sasa, waliposikia wale watu wa Tu'ma kwamba kumetoka ushahidi kwamba ni wewe mafahamu, sio yeye. Sasa walifanya haraka, wakamwambia Mtume. Kwanza walifanya mpango, Usiku wakazungumza, tuzungumze vipi kwa mtume ili tuepushe na tuhuma kama hii isiyo ni yeye. Sasa ushahidi umeshapatikana, watu unazungumza zungumza kwamba ni sisi tuhuma, tufanye kitu gani, namna gani ya kuweza kujihepa ili jambo lisiangukie sisi liende kwa Myahudi. Iko aya ndio idhbayituna itatuambia huko mbele itakapokusoma huko, mafahamu Tumefahamiana? Yastakhfuna minan nasi wala yastakhfuna min Allah wa huwa ma'ahum idh yubayituna ma la yarda min alqawl. Bayituna ni kufanya mipango ya usiku, mafahamu? Asubuhi wakiinuka wakamwendea haraka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, sisi tumekuja, maana kumetoka kutuhuma, tumesingiziwa ni sisi ndio tumeiba sisi, na sio sisi tumeiba, wallahi sijui hivi tunaopa wale jamaa zake kwambia bwana utoma ni rajulun mu'minun salihun, bwana mafahamu, ni rajulun mu'minun tena mzuri, salih, msalih, mwema, hawezi kufanya mambo kama haya, na ushahidi ulioko ya Rasulullah, mfahamu, kimekana kwake na ule ni alama ya unga imetoka kwa Katada imekwenda kwake, huu sio ushahidi? Sio huyu, mafahamu wadhihin, huu ndio ushahidi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, leo tunaeleza sababu, kesho tutairudia aya hii, maana yake ndio saa zimekwisha. Mafahamu, Mtume alikuwa akaribie kupitisha hukumu, mafahamu, ya kwamba amkate mkono ule Myahudi kwamba ndio liiba. Tumefahamiana vizuri, wadhihin. Na yeye ni binadamu ya Rasulullah, mfahamu, hapa hawezi kujua jambo ila bil wahyi, kama alisema yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi yake aliposema vipi, innama ana basharu mithlukum, mimi ni binadamu kama nyinyi, mfahamu. Takhtasimuna alayya, mnaweza kuja mkagombana kwangu mimi kama hivi, mkaja mkagombana kwangu mimi kwa jambo. Walaalla ba'dukum, henda baadhi yenu yakunu alhanu bihujjati, mfahamu, ni hodari sana kwa hoja yake, mfahamu, akawa dalili kazitoa zikakubalika, akawa ni hodari. Na kwa kuna wengine mahodari kusema shekhe, kusema uongo mpaka kuona ni ukweli, mfahamu, akatoa dalili. Sasa kama mtu anaweza kutoa kwangu mimi, na mimi ana basharu, mimi ni binadamu, wadhihin, kama binadamu wadhihin. Akasema basi, akasema vipi, mfahamu, henda nikahukumu kwa namna nimezosikia, mfahamu, kwa ile hukumu ya huyu na huyu, akatoa hoja zake, huyu akawa amefaulu, na hali kama kitu kama kile si chake pengine, lakini kwa utamu wa maneno na hoja mzuri, mfano ndio ile ilmu ya logic kuzisoma, kama mtamu kwa maneno, mfano hoja zile akazitolea dalili akazitoa, zikaja zenye kuvutika na kukubalika. Basi faman qadaitu lahu min haqi akhihi shay'an, ikiwa mimi nimemhukumu mtu kutokana haki ya ndugu yake lolote, fala yakhudhuhu, asikichukue kama yeye si kweli, yeye mwenyewe anajijua si kweli, anajijua si haki, pamoja na hoja zake tamu na dalili zake na hoja zake, ajue akifanya hivyo pamoja na kujua kwamba yeye ile si haki yake, mwafahama, basi fa innama aqta'u lahu qit'atan minan nar, ajue mimi namkatia sehemu ya katika moto, kipande cha sehemu ndani ya moto, kwamba atashukia ndani ya moto. Sasa hapa nikana kwamba mtume aliingia kidogo, mafahamu, kwa ile hoja aliona, sio na yeye ni basharu, ni binadamu, na hajapata wahi kuteremshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu, pale pale ndio ikatoka ikashuka aya hii. Wallahi, umefahamiana? Kwa ataka kunini ni binadamu, akataka kumili kwa wale, sababu ameona hoja, sio bihusni dhanni, kwa dhanna nzuri alionayo, amezoipata ile dhanna, akawataka kwenda kuingia katika kutoa hukumu. Hapo Mwenyezi Mungu ndio inna anzalna ilayka alkitaba bilhaqi litahkuma baina nasi bima araka Allah wa la takun lilkhainina khasima.